Mzee wangu ndio anasemaka mwili haikuwe na adabu. Ni mzee wangu ndio anasema vile mwili haikuwe na adabu. Hata ujichokole aye. Kuna watu maparti zingine ni za opposition. Ase mwili iko saa inchi. Hata ukwe president mzuri aye, kuna watu wa opposant yako. Njoo hata utatia nchoko aye, hapa kutakuwa opposition, hapa kutakuwa opposition. Na siku mama popo zinachomoka huku, unakuwa sa carte ya Afrique. Geukia jirani mwambie usiigeige, bakia weye. Muterme ingine, kula kwa uwezo yako, vala kwa uwezo yako, tembea hata na taksi au moto kama njo uwezo yako. Ya maana atosha Mungu, kesho Samu atakubariki na wewe unatembelea magari zako. Dada yangu, usiwaze ni luxe kutembea mu magari za wanaume na haziko zako. Mwisho na mwisho wanakupatia, wanakuzundishaka tu, kisha magharibi wanakuacha. Unarudia na moto. Kumbe pali ya kutembea magari za wanaume ya watu, tulia. Siku moja Mungu atakupatia zako. Usijizaraulishe. Niko nasema siongee. Hii kizazi inasumbuka juu ya kupenda igaiga. Hivi tu kwa mwenye iko mko sema mbona mimi niko naambia? Unawaza niko naambia nani? Si ni wewe tu. Changer, changer. Ase, au balimuelezea vyangu, nililala muikuru ya mbinguni, njoo ikaniambia nikwambie hivi niko nakwambia. Tosheka na kidogo yenye uko nayo. Vumilia na maisha yenye uko nayo. Ukikuwa presse presse utagusa bulozi. Utapana mama yako na hautapata kitu. Eske mko nanielewa kabisa? Tia mkono yule sema Baba, nisaidie nibakie gisi niko. Nisikuwe wa kuigaiga, lakini nifundishe kudevelope vitu uliweka ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kama haufanye vile utateseka. Hii ni mafundisho na ni mashauri. Usione mwenzako ali acha hii ndaisema bien. Usivale jupe ya mfupi na hauna migulu ya bien. Juu tuliona mwingine aliivala. Uko na mirundi sasa hizo na tukuia na umamini. Tukufanye nini? Angalia, kuigaiga inabatesa. Juu fulana alivala mfupi na mimi nivale. Yatapita tunamuelewa. Meweye sasa tutaona tu migulu tutacheka. Kisha nakuwa Mungu ayeba ananicheka. Hii ni kunionea. Si tulikuonea juu ulipenda tuone masizo. Na kuku inakuzidia murundi kisha wapenda uioneshe. Ona, haiko kila mwili njo wanaoneshaka. Zingine mwili ni za kufunika. Mnawaza ni kubure njo Biblia inasema tuvale de manière décente. Ni juu Paulo alielewa kwa wengine wakivala hapa ni scandale. Utaona anakauka usa vile 1978 hii migulu iko hivi anakauka yeyote. Kisha anapenda uyanike. Na anapenda vale haut talon. Njoo utaona hii mishipa inasimama, unajiuliza huyu ni ancien combattant. Mwili na kemba kemba unapenda tu ige ige. Bakia original, bingine funika. Oh. Sijui kama mko nanielewa. Juu uliona mwingine alitia virgule na wewe unaenda tia virgule huko. Haiko kila mtu njo virgule zinaitikaka. Acha hata wakati mwingine makiki yako ibakie original pali ya kutaka igaiga. Mutasema sisi kuambia, niko nawaambia kweli.
Kama hautanifurahia juu ya hii, bwana, pardon, mais nimesema kweli. Sijui kama uko unanielewa. Geukia jirani mwambie usikuwe na iga iga. Basi yangu hii kizazi inaharibika juu ya vile. Tunapenda tuimite sana. Ukiona mwenye unafurahia byenye anafanyaka kuliko umuige, enda kwake akufundishe. Peut-être anaweza kukuameliore. Kisha sana probleme mnakuwa nayo, benye munaigaka munababomola tena. Unabeba mahubiri ya mtu meso nafika kwenye habamjua sema ule ni bure, hajue kitu ule. Ni kinywa njo iko nasema meroho. Asante sana baba. Haiko bien kukuwa wa kuimite imite. Develope vyako wewe. Unajua kama ukitumika weye siku moja batakuiga. Lakini ukiiga utasahau ka originalite yako. Eske Mungu ananisikia kweli? Okay. Kitu ingine yenye inatesa hii kizazi, acha nivuke mbio mbio. Kitu ingine yenye inatesa hiki kizazi sana na ni bulozi kubwa sana, batu hawapende tosheka na kisiriko. Sema na mie kutosheka. Hii kushindwa tosheka njo inasababisha batu baanze uana. Ile possible ukuwe protokole mkanisa na Mungu akubariki kuzidia mwenye anaikala pa kumazabao. Mei kupenda mavyeo, kutafuta cheo. Kanisa haina besoin ya watu ya cheo. Kanisa iko na besoin ya banafanya kazi. Wakati maandiko nasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache, haimaanishi hakuna wenye biko na matitre. Unaweza kuwa bishop, lakini kama haufanye kazi ile bubishope watakunyang'anya hapo. Hatuna besoin ya watu wanataka waonekane. Omwe usionekane, lakini kazi yako ionekane. Angalia kekina batesa ni munawaza profeta kivuma na mimi nikikuwa profete ndavuma. Profete amevuma juu iko mudomene yake. Sasa kama hautosheke na gisi huko, utajifaa profete. Onzambe. Kisha utaanza piga masede. Unajua sede? Unajua mankiona? Utaanza jitafutia ba Saint Esprit. Benye unasema ndaenda pale, anza enda tafuta informations zenda tabiri. Munajua kama muko na probleme na Mungu nyibe mnafabia vile. Juu utabirie mutu, il faut bo. Usione mwingine anatabiri uwaze balimwambia. Banabii mingi angalia magoti yao ilishachubuka. Sasa usipende jifanya nabii na haupendi chubula magoti yako. Hii kushindwa tosheka na kwenye Mungu amebatia, njoo naacha munauana, njoo naacha munachukiana, njoo naacha munapenda muchafule wengine. Geukia jirani mwambie kuwa weye tosheka na gisi huko.
Atabikuwaye sitakuwa kama mzee Lutala na yeye hata kuwaka mimi. Actes des Apôtres chapitre 3, Matendo ya Mitume sura 3. Petro na Yohana wanaelekea hekaluni. Pale kwenye mlango kulikuwa kiwete tangu kuzaliwa, alikuwa akiomba makombo. Maandiko yanasema ule jamaa alipowaangalia akajua mumoyo wake, leo mimi napona. Na Biblia inasema seme akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Petro anakamata Yohana mkono. Sikia venye anasema, utuangalie mzuri. Mnaona vile anasema utuangalie mzuri. Unasikia? No, mama anasema utu. Maana alipaswa sema tulicho nacho. Me sana sema baba angalie, manake anasema mi siko mi peke. Tuko wawili. Mesema fika kuya yenye tuko nayo. Petro akasema nisikuwe msema bongo, nisikuwe sema tulicho nacho, niwaze keniko nacho njoo iko nacho. Njoo akasema nilicho nacho nitakupa. Na Yohana hakusema na mimi nilicho nacho nitakupa. Kisha sa chose grave anasema kwa jina la Yesu simama na ufanye nini? Kesi yangu ni Yohana naye hana Yesu. Si wote liko na Yesu. Na anasema nilicho nacho kisha kenye iko nacho ni Yesu. Yohana na nyamanza, Yohana kaelewa sie wote tuko na Yesu. Mimi sina Yesu wa kusimamishana. Niko na Yesu wa kuandika ufunuo basi. Ukitaka kushindwa tosheka na gisi huko, utakia beba vya watu inakugeukia mzigo. Yohana hakusema kitu, akanyamaza. Najua bwana, tuko na Yesu sie wote, mehatende sawa sawa mu maisha yetu. Ndio maana hata mwi kazi ya Mungu mwenzako anaweza kuwa forum kufundisha. Usitake na wewe kwetu forum enseignement, kuwa hata forum munani mumiujiza. Kama huko forum miujiza, kuwa forum unabii. Kama huko forum unabii, kuwa forum kufanya protokoli mkanisa. Hii kushindwa tosheka na kenye Mungu alikupatia njoo inabaua mbele ya miaka. Hange kubeba jina ya mwalimu na hauna mafundisho. Docteur de la parole. Kisha sasa anampatia seminaire ya 3 jours, anaanza jirepete anakosa vya kusema. Docteur muzimu. Mi nilikatala ile maisha. Mi hata unipe teme moya, unipatie hata mwaka moya, mimi nazungumzia ile teme kila siku. Sijitape kwa neema ya Mungu vya mpya vitakuya. Bwana asifiwe. Waka Nzambe. Kushindwa tosheka na gisi huko itaachaka unajizaraulisha. Kisha utaanza ona beba naendelea. Unaona? Mjinga akiona viko napanda kwa eshele, mnajua eshele? Mkiswahili eshele njo nini? Mjinga akiona mtu iko napanda ngazi kuliko naye apande. Sana ona mwenzake anafika kule yulu. Omwa bomole ngazi. Porque mwenzake akose gisi ya kushuka. Oh, ukiangusha ngazi hautese tu mwe iko yulu. Na wewe hautapandaka. Maana mterme ingine unasema abakie yulu, mimi nibakie chini. Lakini kama uko na akili, usa utaona vile alikuwa anatembea, iko napanda. Jifunze iko nafanya haya. Iko napiga pae. Saa atapanda ishafika kule yulu, juu hata tosha eshele. Naona panda vile vile. Pole pole. Naona kiaji kuto nafika kule yulu. Bila eforo yake me akili yako inakusaidia upande.
Me kama hautosheke na gisi huko, utaua mtu na wazo na mutesa, kumbe unajiua weye. Amen, amen. Tia mkono yule, sema Bwana nisaidie nitosheke gisi niko. Shusha mkono. Kama hautosheke gisi huko, Mungu hatatimizaka kenye anapangaka juu ya gisi huko. Angalia, hii ni ufunuo ya ujuzi. Maria mwalibeba mimba ya Yesu alikuwaye? Munijibie. Kwa wengine tu banataona sasa kusema bikira ni zambi mkanisa. Au mnaona sasa kusema mfrançais njo hekima. Bikira njo vierge. Maria sali alibeba mimba mbele aibebe alikuwa nani? Bikira. Ni waskandalize. Mnajua kama Maria alikomala, mimba ilikomalia mtumbo wake na ni vierge tu. Siku yenye bu vierge ilisha ni siku yenye alizala. Kama niwapatie hii revelation. Mzee wangu, juu ya nini juu Yesu azaliwe hakupita munjia yenye watoto wote wanapitaka juu waingie mtumbo? Batu wazima wanaelewa. Juu mtoto aingie mtumbo inabidi baba na mama wakutane. Si ni vile? Sasa juu Yesu aingie mtumbo, si ni vile? Haikuomba juu Yesu aingie mtumbo, haikuomba baba na mama wakutane. Sababu ni tatu. Ya kwanza, juu bangekutana Yesu azaliwe, mara moja Mungu angekuwa msema bongo. Juu aliambiaka nyoka, uzao ya mwanamke, hapana uzao ya mwanaume. Uzao ya mwanamke itakuponda kichwa. Sababu ya pili, Yesu akiingia mtumbo kupitia baba na mama kukutana, hata itiwa neno. Juu neno juu ingie mumwili inapitia wapi? Na Samaria alisikia neno ya malaika, Yesu akapita na njoo akajiinstale mtumbo. Nataka na wewe neno ya utajiri unasikiaka ivae mwili mu maisha yako. Neno bulayo unasikiaka ivae mwili mu maisha yako na uende mbali kwa jina la Yesu. Lakini ufunuo iko njoo hapa. Kwa nini Yesu asizaliwe vile? Ni juu alikia corriger yenye Eva alifanyaka maerere. Mnajua Eva alikula tunda na hayazalaka. Alikula tunda na hayajua mwanaume. Juu kisha kufukuziwa mubustani, njo Adamu alikia jua bibi yake, njo bakazala Kaini na Abeli. Manake laana iliingiaka mzee na Eva hayazala. Mungu anaambia sikia laana kwenye natokea. Mungu anasema juu ya Adamu, ni kweli ya kulaani Adamu alimupinir. Anasema utakula kwa nini? Ya nini? Ya uso. Or wakati yenye bibi na bwana watakutana, jasho itatoka. Or jasho ikitoka ni alama ya punition. Manake wakati Adamu na Eva walikutana, damu inaingia na inakuwa na jasho ya kuharibisha vya mtumbo, na njo kwenye utasa ilianzia pale. Asante sana mzee. Njo kwenye vya utasa bilianzia pale. Sasa purke watu watoke muile laana, Mungu akaelewa njia moja ya kutosha muile laana. Juu sa mwanadamu, sa mwanamke anafunguliwa vile, anakuwa deflore. Damu inatokaka menaingiana mtumbo ya mwanamke. Sijui kama mnanielewa. Haitoke tu inji, ile imene kifunguka, ile buchafu haitoke tu inji, ingine naenda ndani. Mimi nadhani bakuwa wananielewa. Sasa ile kuingia ndani na bomola vitu ya ndani juu mko jasho.
Sasa pour que Maria tuokoe na ile kupitia Yesu, Yesu anapitia mu masikio. Njo siku yenye Yesu anatoka, anatoka na ile uchafu yote nje bila kuingia mtumbo. Nataka na wewe Yesu aingie mu maisha yako, atoshe kila uchafu ya maisha yako na alete wokovu kamilifu. Anayenipa amina tatu, Mungu aifanye hii mwaka isiishe na hayamtendea. Njoo anatosha. Alala. Si Yesu apita hata Betfage, afagile uchafu ya maneno haina maana iende nje, apite maisha yako, atoshe maisha ya urefugee, na wewe ukwe deklare na nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niwalete hapa? Juu Samaria anabeba mimba, iko na mimba, bali msema mingi. Tulikuwa namjua vierge huyu, tulikuwa najua anajiheshimiaka, kumbe anakuwa mbaraga, kumbe anakuwa hivi na ona. Usikondane mtu juu ya vyenye iko navyo na haujua alivipata yeye. Hujua alipitia njia gani ili apate vitu vile. Wakati mko na kritike Maria seme ni mbaraga, Mungu yeye amuone vile. Usikuwe na jiranguria laana ya bure kukritike mtu na haujue Mungu alimufutali alitoka naye wapi. Hujue mtu ametoka wapi na Mungu. Kwa hiyo unapoingia katika vikundi vya watu wanaosema watu ambao wametoka mbali na Mungu, hauchukie wale watu, unamchukiza Mungu, na Mungu atakapokupiga ni wewe utaadhibiwa mbaya. Maria ni mbaraga, Maria ni hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Me Mungu anaona hapana, Maria haiko mbaraga, Maria ananibeba mtumbo yake, Mungu anamuita mbaraga. Bwana asifiwe. Hapa Maria wa leo, na hii ni conseil kubwa mimi nakupatia. Maria wa leo angefuatana na maneno walikuwa na msema wakati ya mimba, angeavorte. Mimba inatoka na hata itiwa mama wa Mwokozi wa ulimwengu. Manake sikutafuatanaka na vile wanasema juu yako, njo sikuta perdre objectif ya maisha yako. Sikutafuatanaka na maneno ya haina maana ya banakusemako. Habaseme mwenye hana kitu ya maana. Unasemewa ni sababu ndani yako mna kitu cha muhimu. Ndio maana watu wanasema, na lengo ya maneno ni kwa ajili ya wewe kukutosha, kwa wewe kujijua, ili uamini yale wanayoyasema kwa ajili yako. Uko wa maana, ndio maana wanakusemaka. Uko na vitu ya grave, ndio maana wanakukritikaka. Mwenye hana kitu habamsemake di. Ndio maana jipige kifua ukisikia wanakusema. Wakati ingine usiione laana kusemewa, ona ni baraka. Juu bakikusema ina maana una vitu vya maana. Na bi Tresor batakukritike tu juu uko na vyenye habana, batakuchukia juu hauko wa niveau yabo. Bwana asifiwe. Geukia jirani mwambie tosheka gisi huko. Na kama ujifunze kutosheka gisi huko, hautafikaka kwenye unapendaka ufikie sasa. Mi leo mi nafundisha hivi, ilifika wakati wananikritike. Ilifika wakati wanasema ule ni bure, hajue kitu. Mais chose grave, mwenye anasema haujue kitu, siku moja anakia kuiba vitabu yako. Anabibeba bien naenda navyo. Naambia unanibeba vitu ya sasa, unaona waza ndahubiri nini kwa mimi naenda? Ah, haiko wewe ndio nilisema kazi mubaya we. Tena huku kuko watu ni wajasiri hata kusema kwenye hauko. Anakusema na huko nasikia papa. Anakusema mabaya na huko nasikia. Na unakosa nijiwie huyu. Ingine usijitetee, acha mbingu zikutetee. Fanya vya maana vya vitakorije maneno ya biba na kusema mbaya. Mungu atusaidie. Simama kwenye huko, tutaendelesha. Manake verse yenye tumesoma tetre tutaigusa même dimanche. Inua mikono mbili juu.